Imekuwa ni kawaida sasa kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania kufanya kitu ambacho kinaitwa double release au inaweza ikawa triple release. Tumekuwa tukiona wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakiachia ngoma tatu kwa mpigo. Tunakumbuka mtu mzima Ibra ambaye amewahi kuachia ile playlist ya ngoma tatu ambayo aliziita Karata, lakini Harmonize tunafahamu kabisa kwamba mwendelezo wake kuachia kazi tofauti tofauti na kufanya hizo double release, kwa maana ya kurelease ngoma mbili kwa mpigo au ngoma tatu kwa mpigo, imekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa mnyama mkali Rajabu Abdulkadir, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wameguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na vitu fulani kama hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba umekuwepo mwendelezo mkubwa wa wasanii kwa wakifanya hivyo, na msanii Harmonize, as I told you before, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo as I told you before. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho Harmonize ameweza kukiweka wazi kuhusiana na kuweza kurelease ngoma, lakini mwishoni mwa video hii inategemea kwamba utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnakuwa mmetisha like nobody's business. Ukindropshia comment yako kwa comment section. Don't go nowhere, stay with us. Sisi ndo watu ambao tumekuwa tukuletea vile vitu ambavyo unakuwa na deserve kuvipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Don't get it twisted. Baki na sisi, na kikubwa ambacho tunakitegemea kutoka kwako ni comment kwa comment section, lakini ukisubscribe pia itatokea alama ya kengele ambayo utaibonyeza na itakupa uhakika kwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock kutokea tinga namba 1, nazungumzia Elly Media, kwa ajili ya kuweza kukuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutokea kwetu sisi from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. As I told you before kwamba mtu mzima Jeshi Tembo amekuwa ni mwaka tatu ambao imekuwa ni jambo la kawaida kwao kuweza kufanya ile double release ya ngoma na kuhakikisha mashabiki zake wanapata kile kitu ambacho wanakuwa wanastahili kuweza kukipata kutoka kwenye mikono yake mtu mzima Rajabu Abdulkadir, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Amekuwa ni mwaka tatu ambao amekuwa hapendi mashabiki zake waweze kukata tamaa, mashabiki zake waweze kuishi katika hali ambayo pengine haiwapendezi, na day and night, January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Amekuwa ni moja kati ya wanyama wakali ambao wamekuwa wanajitahidi kuona mashabiki zake wanapata kile kitu ambacho roho inapenda. Tunafahamu ngoma yake ya mwisho ambayo aliachia na mtu mzima Spice, wengi wakimfahamu kama Queen of Dancehall all the way from Jamaica, ngoma ambayo inafahamika kama Miss Bantu. Ni ngoma ambayo mapokezi ya ngoma hiyo bado ni makubwa na watu wengi wanasubiria kuona ngoma inazidi ku make waves around African clubs na sehemu tofauti tofauti, lakini muda ambao wanawait kuona ngoma bado inaendelea kuchanja mbuga na kutanua, ndio muda huo huo ambao Harmonize anakuambia mapema hii leo siku ya tarehe 11 ya mwezi Septemba ya mwaka 2022 anafanya kitu ambacho kinaitwa double release, kwa maana ya kuachia ngoma mbili, ambapo tayari ameshazitaja majina yake na tayari ameshaanza kuzitizi kutokea katika platform zake kwa maana ya Instagram na sehemu tofauti tofauti. Ngoma hizo ni pamoja na ngoma ambayo inafahamika kama AMELOWA, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Nitaubeba. Na moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu katika Nitaubeba, mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni moja kati ya watu ambao anaongelea maisha yake pamoja na mwanadada Kajala na kusema kwamba siku ya mwisho msalaba wa Kajala yeye ataubeba, lakini AMELOWA anakuambia kwamba mtoto amenyeshewa na mvua ameloa. Pengine ni moja kati ya ngoma ambayo kama msanii ameamua kuchora kwa kutumia lugha ya picha ili mambo mengine ya kisanaa yaweze kwenda kama ambavyo yalikuwa planned to be, au each and everything as to go as supposed to be na vitu fulani kama hizo. Tunajua siku zote msanii inabidi uwe creative, uweze kutengeneza vitu ambavyo vita make sense kwenye jamii, uweze kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa na mashiko, uweze kutengeneza vitu ambavyo vitaweza kupata mapokezi positive kutoka kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zako, lakini pia hata wale walezi ambao wamekuwa pia wakiguide masuala ya maadili na vitu fulani kama hizo kwenye kazi za sanaa, ili mwisho wa siku tuweze kufikisha sanaa kule ambako ina deserve kuweza kufika. Bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo pengine unapenda ushare na sisi, na nafasi ya kushare hivyo vitu pamoja na sisi pia tunakupatia kwenye comment section, ambapo utaweza kutushauri au utaweza kutuponda au kutusifia kupitia katika comment section. Ni mmoja kati ya watu ambao utakuwa umetisha like nobody's business. Kabla sisi kwenda mbali kuzungumzia ngoma za Amelowa pamoja na ngoma ya Nitaubeba, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni sehemu ya familia yetu ambao mlikuwa mnatusupport toka ambavyo tulianza kazi hizi, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa ni wale ambao mmekuwa mnatusupport kwa kile ambacho tumekuwa tunakifanya mpaka sisi kinatufaa tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea yale ma entertainment yote makali ambayo umekuwa unastahili kuweza kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Kwa hiyo got to know wanetu kutoka pande tofauti tofauti, tumekuwa tuna appreciate ile love ambayo mlikuwa mnatushow, tuna appreciate pia ule upendo wote, ushauri ambao mmekuwa mnatupa, unatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea vile vitu vyote ambavyo umekuwa na deserve kuweza kuvipata. Bana, kunavyo vitu vingi ambavyo najua kwamba ukivishare na mimi kwa comment section utakuwa umetisha like nobody's business. Utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeweza kuonyesha the way ambavyo umeweza kupiga hatua kubwa, kutupigisha hatua kubwa I mean, na kutufanya tuweze kufika pale ambako tayari tumeshafanikiwa kuweza kufika. Bana, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi kuweza kumwombea Harmonize kwa hii double release ambayo anaenda kuifanya mapema hii leo, kwamba ziwe ni ngoma ambazo zitakuwa na mapokezi ya kutosha, lakini pia wasanii wengine pamoja na mashabiki tuweze kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaifikisha Bongo Flava kule ambako inastahili kufika, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitoa ajira. Tunafahamu msanii akishatengeneza kazi kali akapata shows, anakuwa anatengeneza ajira kwa watu tofauti tofauti, kwa zungumzia ma dancers, ma choreographer, ma photographers, lakini ma designers, ma video shooters, lakini na watu tofauti tofauti wamekuwa wakitengeneza kiwango kikubwa cha pesa kutoka katika kazi ambazo wamekuwa wakizifanya na wasanii. Na tunafahamu wasanii sisi ndo mabosi zao, ndo watu ambao tumekuwa tukiwalipa, tumekuwa tukistream ngoma zao kwenye digital platform, tumekuwa tukinunua ngoma zao kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki, lakini pia tumekuwa tukichangia mitonyo tofauti tofauti kwenye shows zao kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwa kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Why you got to know, nategemea maoni yako yakihusika kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. I got no more words to say. Na sign out, boom shakalaka.